Yes, Wakenya, mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Wakenya, James Orengo anaona mbali kushinda kila mtu hapa Kenya. James Orengo anaona mbali kushinda hao wa ODM au wa kupang'ang'a. Anaona mbali kuwashinda wote. Hao MPs kitu yenye wanaweza ona wakipanda ndege, Orengo ataona akikaa chini. Sasa watu wa Siaya baba, mimi nawawarn. I'm warning you people from Siaya baba. Achana na James Orengo kabisa. Achana na James Orengo kabisa. Kama mbaya itakuwa mbaya. Wajaluo wakwe mara ngapi? Mara mbili. Sisi tukue timu ya James Aggrey Orengo. Wakili Okil Kamaloka, James Orengo, governor wa Siaya. Alafu hao wengine wakue side ya Raila Amolo Odinga. James Orengo amesema hakuna mahali hii serikali itatupeleka, na amemwambia Raila Amolo Odinga awachane na hiyo serikali kabisa. Hiyo serikali ya kunyanyasa watu, hiyo serikali hawezi, yani wale ambao wako kwa hiyo serikali hawawezi kubali waadvaisiwe. Hakuna mwenye anaweza wapatia ushauri. Sasa hakuna kitu Raila anafanya kwa hiyo serikali. Na Orengo amesema vizuri sana, kujoin serikali haikuwa kwenda hapo kukaa kukula pesa, kukaa kusikiza vile Ruto anadanganya watu, kukaa mnakaa kama wale ambao wako kwa preship and worship team. Praise and worship team. Sasa Wakenya, mimi nawaambia Orengo anaona mbali na mtajua ni ukweli. Hakuna hii serikali inapeleka watu. Sasa wale watu wa ODM, wale ambao walijoin serikali, mimi nawaambia hakuna kitu hata moja mtafaidika kutoka kwa hiyo serikali. Nyinyi mtapewa tu handout kila siku, weekly, monthly, lakini hakuna kitu mtasaidia watu nayo. Sasa naambia Wajaluo tujanjaruke mapema. Last time tulidanganywa tuko na deep state, tuko na machineries. Zilienda wapi? Zilienda wapi? Wakati wa result, wakati wa election, general election results zilikuwa zinatangazwa, Raila alikuwa wapi? Raila alikuwa wapi? Itabidi sasa tuseme tu kweli, kwa sababu Wakenya wanaumia. Hatuwezi umia alafu tunanyamaza, lazima tuseme tu kweli. Alafu unasikia wengine wanatuambia ati hatujui penye Kenya imetoka. Sasa mlikuwa mnataka tuzaliwe pamoja? Mlikuwa mnataka tuzaliwe pamoja? Sisi tunachukua Kenya penye tumepata Kenya. Hakuna mambo ya kurudi nyuma. Ona hapo penye tumepata Kenya, hapo ndio tunashikilia kwenda mbele. Lakini we kama unataka kurudi nyuma, we rudi huko nyuma. Sisi penye tumepata Kenya hapo hapo. Umezaliwa 2000, umekuwa adult 2018. My friend, chukua kutoka hapo, peleka mbele. Umezaliwa 1990, umekuwa adult 2008. My friend, chukua kutoka hapo, chukua Kenya, peleka mbele. Umezaliwa 2010, utakuwa adult 2028. Utakuwa adult 2028. Chukua Kenya kutoka hapo, peleka mbele. Hizo stori za jaba mtu anakuambia ati ujui penye tumetoa Kenya. Kwani ulikuwa unataka tuzaliwe pamoja? Ulikuwa unataka tuzaliwe pamoja? Sisi hatutasikiza maneno kama hayo. Sisi hatutaelewa maneno kama hayo. Penye tumepata Kenya, hapo ndio tunachukua Kenya, tunaipeleka. Tukipata serikali ni mbaya, tunapinga hiyo serikali. Yani pamoja, hatutaangalia inasapotiwa na nani, pamoja mpaka mwenye anasupport hiyo serikali tunampinga, alafu tunaendelea mbele, kwa sababu tukisema sasa tunarudi nyuma, turudi nyuma huko 1982, 1992, 1997, alafu tuanze kuchambua akina nani walipigania uhuru, akina nani walipigania multiparty, Akina nani walipigania constitution? My friend, hakuna penye tunaenda. Tunachukua Kenya hapo hapo penye tumeipata. Twendeni mbele. Tukisema saa hii Kenya ni mbaya. Ni mbaya. Serikali kama wanaongoza vibaya, tunawaambia, jamaa tunawaambia, hii serikali tunaambia unaongoza nchi vibaya, inafaa ufanye hivi na hivi. Lakini hizo stori za jaba watu wanaanza kutupatia, sijui hamjui penye Kenya imetoka, nini nini, hamwezi ongoza. Nani? He. Kuongoza tunachagua mwenye anaongoza. Tukisema ni Kalonzo, Kalonzo. Tukisema ni Riggy G, Riggy G. Tukisema ni Martha Karua, Martha Karua. Tukisema Eugene, Eugene. Eh? Tukisema ni Babu, ni Babu. Tukisema ni Patrick Osoi, ni Patrick Osoi. Anaongoza nchi, tunaendelea. Na tukianza kusema wale ambao walipigania nchi, basi wale ambao walikufa wafufuliwe, wakuje waanze kudemand vile walisaidia Wakenya kupata independent. Hatuwezi rudi huko nyuma. Tunarudi huko nyuma kufanya nini? Kama ulisaidia watu kupata new constitution, that one is enough, kwa sababu wakati huo ulikuwa unapewa sitting allowance, wakati huo ulikuwa unapewa zako. Sasa usitudanganye, sijui hatujui penye Kenya imetoka. Tutachagua mwenye tunataka. Tukisema ni James Orengo ni huyo. Sasa Wakenya watu waache kutudanganya. Sasa hii Wakenya wamekuwa yaani Wakenya wamejanjaruka, Wakenya wamefunguka macho. Wamefunguka macho. Tulikuwa tunadanganywa na tumefunguka akili. Tumedanganywa muda mrefu. Na kitu kama hiyo sahihi tuondoe kwa akili. Hii mambo ya ukabila tutoe kabisa. Tuchagua yule ambayo anafaa aongoze nchi. Lakini hapa mtu akuja anatudictate. Hiyo imeisha bwana. Tumeng'oa reli ya kutosha, tumetupa mawe ya kutosha, tumeregesha tear gas ya kutosha. Wacha tuchukue mtu mwingine pia akuwe opposition leader, eh? Mwenye ako na maslahi, anaweza linda maslahi ya Wakenya, anaweza angalia Wakenya. Hawa Wakenya tuwafanyie aje? Tusikue tu watu yani ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe. Hapana kitu kaa hiyo. Sahi my friend Ruto anaondolewa. Na kama hujui Ruto anaenda nyumbani, we kaa hapo. Kama hujui Ruto anaenda home, we tulia hapo, endelea kusupport Ruto. Na Ruto anaenda home asubuhi na mapema. Na hiyo siku bahatisha, Ruto anaenda nyumbani. Na mwenye anaenda kugongana na Ruto 2027, sio kushindana. Yeye anaenda kutoa Ruto na maneno imeisha hivyo. Imeisha hivyo. Thank you very much wa Kenya. Mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Please, please, please subscribe, like, comment. Thank you very much wa Kenya.